Waliotamba, wanaotamba na watakaotamba ndani ya safu ya lugha.
Leo hii kwenye makala ya waliotamba, wanaotamba na watakaotamba, namuhusisha mshairi Agadias Ikoha almaarufu Malenga wa Nyaliwani.
Baba naomba sikiza, naongea kwa nidhamu, niowe wasisitiza, hijafika yangu zamu, mwanao najitembeza, naonja onja vitamu, babangu siowi leo, mwanao nitasumbuka.
Agadias ni mzawa wa eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kisha akaelekea Pwani alikokulia na hata kupata elimu ya msingi na upili na kurejea Kakamega anakosomea kozi ya uandishi wa habari katika chuo anuwai cha ufundi cha kitaifa cha Sigalagala.
Mtoto wa kwanza wa Bi Evelyn Ashono na Bwana Anthony Ikoha. Chimbuko langu naweza nikasema kwamba nilizaliwa Kakamega, lakini malezi nikakulia Mwambao kule Mombasa, sehemu ya Nyali ambako nimekulia vitongoji kama Mnazi Moja, Shauri Yako, Kisumu Ndogo, Kidogo Basi.
Lakini ni nini kilimpelekea Malenga wa Nyaliwani kuzamia ushairi?
Nilikuja nikakumbana na shairi moja la Ken Walibora, nadhani nimeshalisahau kwa mada kwa hakika, lakini nadhani alikuwa yuamlilia mama. Si nilikuwa natunga mashairi, lakini nilikuwa naweka tu kwenye vitabu natulia, sijatoa zile mbawa zangu. Nikaposti shairi moja la corona nikisema, jamani ye uhuru, tufungulie nchi yetu, tunaangamia sisi huku ndani.
Licha ya Agadias kuwa mshairi, pia yeye ni mwandishi chipukizi ambaye analenga kuvuka hadi ng'ambo ya pili, na kwa sasa anashughulikia hadithi fupi iitwayo Hofu, chanzo cha uandishi wake kikiwa mwenda zake Ken Walibora na mwanahabari nguli Hassan Mwana wa Ali.
Tukienda katika uandishi wa hadithi, nadhani pia Ken Walibora kwa kweli amefanya kweli, na pia kuna hiki kitabu cha Hassan Mwana Ali cha juzi kakitoa Vumba, nimekisoma. Sasa ile kusoma soma hadithi, kusoma soma riwaya, kusoma soma kunanijenga mimi mpaka naanza kuandika hadithi.
Ushairi wake Agadias umempa ufanisi mkubwa licha ya umri wake mdogo, ikiwemo kusikika kwenye vyombo vya habari na hata mashairi yake kuchapishwa kwenye gazeti la Taifa Leo.
Kwa kujulikana, kitu cha kwanza unapoandika kwa kweli unajulikana na watu, ushairi unakupatia heshima kwa watu, unasikika katika vyombo vya habari. Alafu nikaanza kutuma mashairi gazetini, yakawa yanachapishwa. Alafu pia unaitwa kwenye hafla mbalimbali za sherehe za harusi, unaitwa ugani shairi, labda kuna graduation mahali, sherehe za mahafala, unaitwa ukagani shairi, na ukitoka pale utoki bure.
Chochote chenye ufanisi kina changamoto zake, na hizo changamoto hazikumsaza Agadias, ikiwemo unyanyapaa.
Maghani ya shairi unaambiwa kwamba asa Agadias wewe unaghani shairi, wewe ni dada. Na pia kuna watu kwa kweli watakufisha moyo, watakwambia kwamba shairi haulipi. Lakini wakati mwingi unaona washairi wengi si watu wanafanya ile kazi kwa sababu wanataka hela, wengi wanataka wapitishe ujumbe. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukatunga shairi, una kashifu kitendo fulani, lakini jamaa akakuchukia kwa sababu anaona ni kama lile shairi umemwandikia yeye.
Agadias anakinzana na dhana kuwa Kiswahili ni kigumu na kusema kuwa huo ni mtazamo potovu.
Kwa kweli mimi naweza nikasema Kiswahili si kigumu, kwa sababu kama lugha ya kimapokeo yenyewe walioitoa kule wenyewe wanasema king'eng'e. King'eng'e kilivuka kwa meli kikafika Afrika na watu unaniambia Wakenya wanaiasi lugha yao ya Kiswahili, wanasema ati Kiswahili kigumu, king'eng'e kirahisi. Hamna.
Je, ni kweli Kiswahili kilizaliwa Tanzania kikafa Kenya na kuzikwa Uganda?
Hapana, Kiswahili kwa kweli sio eti kilizaliwa Tanzania kikafa Kenya alafu kikazikwa Uganda. Sawa, Uganda watu wanazungumza Kizungu, Tanzania watu wanazungumza Kiswahili, Kenya watu hawaelewi wanazungumza nini, kwa sababu watu wengi wanazungumza Sheng, wanazungumza Kizungu na Kiswahili kidogo kidogo. Lakini kwa kweli huku Kenya ndio watu, baadhi ya watu wanatunga misamiati ama maneno ambayo yanatiwa kwenye kamusi.
Ushauri wake kwa waandishi chipukizi ni huu: katu wasikate tamaa, chambilecho wahenga, mvumilivu hula mbivu.
Naweza nikasema kwamba katika kila jambo mtangulize Mwenyezi Mungu na subra yahitajika. Usiingie tu katika ushairi kwa lengo la kupata mazao haraka, maana katika kila jambo kuna kulima, kupanda, kupalilia, alafu ndio mavuno yaje baadaye. Kwa hivyo ukiwa unaingia katika uandishi ukiwa na nia ya kufanikiwa haraka haraka, walahi basi utakuwa umenoa. Ingia katika masuala haya kwa lengo la kufundisha jamii.
Sote hatujui kesho, manake kesho imelinganishwa na usiku wa kiza kinene, Lakini kesho ya Agadias ameshaanza kuitengeneza leo. Anaamini kwamba kesho yake itakuwa bora kuliko leo.
Kiswahili na uandishi kwa ujumla, mimi unakonipeleka naona kutakuwa kuzuri. Ukiona nasomea wanahabari, alafu mimi mwenyewe ni mwandishi. Kwa miaka 5 4, Mwenyezi Mungu akijali, mimi ningependa kuwa mwanahabari mwenye tajriba, mwanahabari mwenye ambayo kwamba yapigwa mfano. Yaani mtoto mdogo akikaa pale akisikia sauti yako redioni ama popote pale anasema, ah, mama, mimi nataka niwe mwanahabari kama mtu fulani.
Kwa niaba ya Vihiga FM, makala ya waliotamba, wanaotamba na watakaotamba, mie ni Wale Sigesa.